Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story. Tuko hapa na Kalima Story pamoja na Zari the Boss Lady. Kalima Story yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti picha hii ya Zari the Boss Lady, picha ambayo imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, picha ambayo imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, picha ambayo inazungumziwa sana, huku mashabiki wa Zari wakidai ya kwamba picha hii watu wameiedit ili Zari the Boss Lady aonekane sio mrembo, aonekane ni bibi kizee, aonekane ni mzee sana. Lakini Kalima Story yeye alichokifanya, ameweza kuposti picha hiyo hiyo na kuandika kwamba mrembo Zari the Boss Lady, mrembo Zari the Boss Lady. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba kama unampenda Zari mpe makopa kopa mengi ya kutosha. Kama unampenda Zari the Boss Lady basi mpe makopa kopa ya kutosha, jambo ambalo limepelekea mashabiki wa Zari kuja kuandika maoni yao mengi sana. Hapa naona ni timu Zari tu ndio wamekuja kuandika maoni yao ya kutosha baada tu ya picha hii kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Huyu hapa akaja akasema kwamba mnatumia nguvu nyingi kumfanya huyu dada aonekane hana maana, lakini kumbukeni nyie sio Mungu na atazidi kung'aa. Mnatumia nguvu nyingi sana kumfanya dada huyu hana maana, lakini kumbukeni nyie sio Mungu na atazidi kung'aa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kitovu kama uchi wa T, kweli huyu ni Mama T. Kweli kazi ipo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio kweli dia, kamuone live ndo utajua kama ni mbaya au mzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wivu utakuua, sura mbaya, umekauka kama hauna maana yoyote. Kutwa kumzungumzia Zari kwa mabaya, kwani hamna hata mazuri kidogo ya Zari? Shoga yangu, mna edit picha za wenzenu waliobarikiwa na ala, kwa nini mnaendelea kuedit picha za watu ambao wamebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nikajua ni skrini yangu ya simu ina mafuta, kumbe nimeifuta, hakuna kitu imebadilika, kwamba picha ipo vile vile. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuachane na posho, mahali bado inalipa. Tuachane na posho, mahali bado inalipa. Hiyo bode inafanyiwa service kila wiki bro, usifananishe na Mwajuma wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo picha imeeditiwa. Jamani, hivi Zari amekuwa mzee kiasi hicho? Lakini tusubiri kichambo cha Kiingereza. Huyu hapa akaja akasema kwamba edit, ila huyu mama huwa anawaumiza, mnateseka kweli kweli. Lakini kipwipwi ni mtu anasoma komenti bila kukomenti chochote. Kipwipwi ni mtu anasoma komenti bila kukomenti chochote. Sasa hapa inapaswa na mimi ni komenti ili nisiwe kipwipwi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nikazani kamera za Kenya ndo zina shida, kumbe kunazo kamera zingine pia, ila all in all she is a queen. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba chagua picha nzuri uweke, acha roho mbaya. Kutaka kumzalilisha mwenzako, usipoposti zako ulivyo mbaya. Kwani uzee ni dhambi jamani? Uzee ni fahari. Mwenzetu Mungu anampenda, kampa umri mrefu, tunamcheka. Yawezekana sisi tusifikie hata eji yake. Mwenzetu Mwenyezi Mungu Bwana amempa umri mrefu kweli kweli. Huenda sisi tusifikie hata huo umri wa Zarina.
Zari atabaki kuwa boss tu, hata mfanye nini, hata mweditije ili aonekane mbaya. Hapana, Zari mzuri sana, acheni wivu wenu na tabaki kuwa tajiri. Hakuna kama Zari. Zari ni mzuri mno, tuache roho mbaya. Zari ni mzuri mno, tuache roho mbaya. Zari ni mrembo kweli kweli, tuache roho mbaya na chuki. Atabaki kuwa bosi, atabaki kuwa ni mrembo tu, hata tufanye nini. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.